Utabaki na jina la Shemdoe, lakini katika ulimwengu wa roho umebadilishwa ukoo wako, ukoo wako ni wa kimbingu katika jina la Yesu. Ndio maana tunakuwa na ujasiri wa kusema hata kama wao walifika mahala wengine wakafa kwa magonjwa ya ukoo. Nayafahamu magonjwa ya ukoo, eh? Nafahamu magonjwa ya ukoo, si ndio? Eh? Ndio maana hata wale wahubiri wengine huwa wanawaambia watu kuna magonjwa ya kulisi, kuna vitu vya kulisi. Nataka nikwambie hivyo ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu anashughulika navyo katika jina la Bwana, katika utu wako wa ndani, lakini pia hata katika asili yako. Na kuombea wewe ambaye ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa ya ukoo, walikufa kwa presha, wakifika miaka 50 wanaanza kuzidiwa. Isiwe hivyo kwako kwa jina la Bwana, kwa sababu umebeba asili mpya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tubadilishwe, na tunapoonekana tuonekane kama watu ambao wamebadilishwa. Na ndiko hapa sasa tunapata kitu tunachoita tunda la Roho Mtakatifu. Manake anatubadilisha. Mtume Paulo anawaambia mahali, mkiishi kwa mwili mwataka kufa, lakini mkienenda kwa Roho mtaishi, kwa sababu mwili hushindana kupingana na Roho. Anasema na Roho nayo vile vile. Anasema matendo ya mwili ni haya: uzinzi, uasherati, ufisadi na mambo yafananayo na haya. Lakini matunda ya Roho Mtakatifu, anasema ni wema, fadhili, utu wema, uvumilivu, kiasi. Anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria, kwa sababu mtu aliyezaliwa na Mungu aliye hai ndani yake amebadilishwa, na tunaanza kuyaona matunda ya Roho Mtakatifu, tunaanza kuiona asili ya uungu ndani yake. Na waombea katika jina la Bwana, tuone wanakwaya wenye asili ya uungu ndani yao, tuone waimbaji wahubiri wenye asili ya kimungu ndani yao. Alikuwa anaongea hapa mwangalizi kwa habari ya kwenda Simba sijui Yanga, wala si jaribu tu hilo peke yake, ni moyo tu ambao umebadilishwa ndani, kwa sababu ukibadilishwa vipaumbele vyako na vyenyewe vinabadilishwa katika jina la Bwana majeshi yaliye hai. Yaani tuanze kukemea jaribu la Simba na Yanga. Wewe yaani Simba Yanga, Simba Yanga, abadilishwa asili yako kwa jina la Bwana wa majeshi yaliye hai. Haleluya, haleluya. Leo nataka nilete kwako jambo moja kwa dakika zilizoko mbele yangu, lakini ni jambo pana sana. Tokeo la pili la kumjawa na Roho Mtakatifu aliye hai, na tokeo la pili ni kuvikwa nguvu. Nataka nitafsiri kitu hapo, na hicho ndicho kitakachotupeleka kwenye maombi tena leo. Ni kuvikwa nguvu au kupokea nguvu. Mstari wake wa 8 anasema Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8. Naomba nisome hapo. Anasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu yule Roho Mtakatifu, na hivyo basi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Judea na katika Samaria na hata mwisho ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja kati ya tokeo kubwa sana ambalo Roho Mtakatifu analifanya kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili akajazwa na huyu Roho Mtakatifu ni kupokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nguvu naomba nitafsiri kidogo. Kwa tafsiri iliyotumika ya halisi ya Kiyunani ambayo imezungumza neno nguvu, imezungumzwa kitu kinaitwa dunamis, lakini naomba tuache hapo. Nataka nitafsiri kwa application yake. Namba moja, tafsiri yake, anaposema nguvu anamaanisha mtapokea.
Mwezeshaji, the strengthener, mwezeshaji, dunamis, the strengthener, mwezeshaji. Ndio maana akawaambia kabla mjaenda kuyaona yale, lazima mpokee mwezeshaji. Kabla mjaenda kuyakabili mambo yaliyoko mbele yenu, lazima mpokee mwezeshaji, na Roho Mtakatifu yeye ni mwezeshaji. Kwa hiyo anaposema habari ya nguvu, anazungumza habari ya mwezeshaji katika jina la Bwana. Namba mbili, anasema habari ya nguvu ina maana ya yule atendaye kazi. Andika tu hiyo kidogo, nitakupa tu yule atendaye kazi, yule atendaye kazi. Kwa tafsiri nyingine, Kiyunani imeitwa neno kratos. Usiandike hilo, litakuchanganya, lakini andika tu hilo, yaani yule atendaye kazi. Ndio maana huwezi kujaza Roho Mtakatifu kabaki ndani ya kanisa bila kazi ya kufanya. Hapana, huyo sio Roho. Hizo ni lugha ambazo tunawajibiana na wahubiri wanasemaga kama umejazwa Roho Mtakatifu anza kunena kwa lugha. Ile lugha ya neno nguvu ni mwenye kuleta matokeo. Huwa anatufanya kuwa mashahidi. Hilo ni la kwanza. Anasema mtapokea nguvu, yani yule mwezeshaji, na zile nguvu ndani yenu zitawafanya kuwa mashahidi, na mtaenda kunishuhudia Yerusalemu, na mtaenda kunishuhudia Samaria, mtaenda kunishuhudia Judea, na mtaenda kunishuhudia mwisho wa nchi. Wacha niwaambie leo, wapendwa wa Bwana, Mungu amenituma kwenu Tanga ili hizi nguvu ziwafanye tena kuwa mashahidi kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Acha niseme na sijakuhubiri sasa, wacha nikupe tafsiri kidogo. Wachungaji mpo? Wachungaji mpo? Naomba nione mikono yenu. Tuingie kwenye Biblia kidogo, mapasteri. Kwa haraka katika kitabu cha Ezekieli ile sura 47, naomba niende kwa haraka pale. Naomba niende kwa haraka sura 47 ya kitabu cha Ezekieli, naomba nisome pale Ezekieli ile 47 katika andiko letu ile, anasema na mstari wake wa 8, anasema ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande chini ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisukumanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwako na wingi mkubwa wa samaki. Weka hapo kidogo alama, kutakuwako na wingi mkubwa wa samaki. Sema wingi mkubwa wa samaki. Unaweza sura ya 5 na mstari wake ule wa 8 na wa 9, lakini ni historia ambayo Yesu alitumia mfano mmoja hapa, akamwambia jambo hapa, anasema 5, Luka 5 na ule mstari wake wa akatweka hata kilindini wakavua samaki. Kumbe Yesu hakuwa na mpango na samaki za macho. Yesu alitumia lugha ya picha